Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati mwingine wale waja wema huwapa nuru katika mioyo yao na huwajalia tunu aina fulani ambayo inawawezesha watoke katika baadhi ya mambo fulani ambayo ni mambo ya makruh. Sasa pengine mwanadamu wa kawaida hangejua atatoka vipi, atajitetea vipi. Wale waja wema Allah Subhanahu wa Ta'ala huwachagua katika firasa imania, humjalia akatoka katika mambo ya makruh, akaweza kujiepusha na mambo ya udhia na mambo mabaya kupitia kwa firasa. Mfano wake ni kisa au tukio lililomtokea Al-Mughira ibn Shu'ba. Al-Mughira ibn Shu'ba, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alimchagua kuwa ni amir kule mji wa Bahrain, na wakilisha khilafa ya Umar ibn al-Khattab, imara ya Umar ibn al-Khattab aliyeko Madina. Akawa anatuma wale wawakilishi wake na wale ambao wasimamizi wake, anatuma katika sehemu mbalimbali, Iraq na wapi na wapi. Wale jamaa wakaenda wakamshtaki kwa Umar bin Khattab kwamba huyu bwana atufanya hivi, atufanya hivi, sisi hatumtaki, hayuko sawa, wala sisi hatuelewani naye. Kwa hivyo akamwomba Umar bin Khattab kwa malalamishi ambayo waliwapeleka amuuzulu. Umar bin Khattab akamuuzulu, akamuondoa. Sasa alipokuwa Mughira bin Shu'ba yuondoka arudi Madina, wale jamaa dihqanuhum, wale wasimamizi wao katika wale mambo ya ukafiri, wale wasimamizi katika ile dini yao ya ukafiri wanaitwa dihqan, wakaambizana, wakawaambia wale watu wao, afala adullukum ala amrin taqumuna bihi la yuraddu alaykum, je, nisiwajulisha juu ya mambo ambayo mkiyafanya yatamfanya huyu Mughira asirudi tena hapa kabisa. Amesimamishwa kazi na Umar ibn Khattab. Jambo hilo kwa sisi tulitaka, lakini sasa tuhakikishe kwamba Mughira bin Shu'ba harudi tena kabisa, kwa sababu Umar bin Khattab aweza kubadilisha mawazo. Akienda Mughira kuzungumza naye aweza kubadilisha mawazo akaregeshwa. Wakamwambia al-amru amruk, wewe tupe amri sisi tutafanya. Yule Dihqan wakawaambia ijma'u 100,000 dirham, kusanyeni dirham 100,000, 100,000, tusipeleke kwa Umar. Naqulu lahu, twende tukamwambie innal Mughirata ibn Shu'ba ikhtana 100,000. Mughira bin Shu'ba aliziiba hizi pesa akanipa mimi niziweke, ndio sasa nakuletea. Kwa hivyo ambandike tuhuma ya nini? Tuhuma ya uwizi. Walikuwa wakimchukia chuki kubwa kabisa, sio walikuwa wamewafanya nini, wala kwa hana ubaya wote. Kwa hivyo wakapanga ile njama, wakachukua 100,000 dirham wakaenda nazo mpaka kwa Umar bin Khattab, wakamwambia hizi Umar bin Khattab, hadhihi 100,000 dirham ikhtanaha al-Mughira ibn Shu'ba fawada'aha indi. Yule Dihqan sasa mwambie Umar ibn Khattab, hii ni 100,000 dirham mimi nakuletea. Mughira huyu bin Shu'ba ambaye ni mwakilishi wako uliyemleta kwetu kuwa ni amir kutusimamia, hizi pesa aliziiba katika zile pesa za umma, alizitukua hizi, aliziiba kisiri, akazileta kwangu, akaziweka, akaniambia hizi ziweke kwako, mtu asijue. Pale kidogo akatokezea Mughira bin Shu'ba. Alipotokea Mughira bin Shu'ba, Al-Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu wa ardhah, sahabati Rasulillah, Umar bin Khattab akamtolea ile mashtaka, akamwambia huyu bwana, jamaa huyu amekuja na haya mashtaka kadhaa kadhaa kadhaa, unasemaje? Lazima asikie huku na huku. Huwa hakim qadhi, hakutoa tu amri pale la salala, kama vile tunavyofanya sisi, kama vile tunavyofanya sisi, alafu pale pale uitie kwenye simu ipeperushe, fulani amechukua 1000 corruption, 1100 corruption, hii fasad. Alingoja mpaka mwenyewe akaja, akamuuliza Mughira bin Shu'ba, madha taqul, wasemaje? Alipomuuliza Umar bin Khattab, madha taqul, Mughira bin Shu'ba akamwambia laqad kadhaba aslahaka Allah ya amir almu'minin. Huyu jamaa amesema urongo.
Kivipi amesema urongo? Akamwambia kanat 200,000, zilikuwa ni 200,000, si 100,000. Umar bin Khattab akashtuka, akamwambia wama hamalaka ala dhalika ya Mughira, kitu gani kimekufanya wewe ukafanya mambo hayo mpaka ukachukua pesa hizi tena tasi 100,000 ni 200,000 hasa ukaziweka kwa huyu jamaa yule kwa pale wasikia. Akamwambia alhaja wal iyal ya amir almu'minin, ni ile shida niliyokuwa nayo na watoto, shida ilinikaba ikawa sina njia, ikabidi mimi ni nyafure kidogo katika zile pesa hizo 200,000 kampa huyo. Sasa Umar bin Khattab akamlekea yule dehqan, haya nyingine 100,000 iko wapi? Fabuhita alladhi kafar. Firasa hii inaitwa firasa litakhallus min makruh. Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia Mughira bin Shu'ba firasa ya kutoka katika makruh katika hali kama hii. Akamwambia nyingine iko wapi? 100,000 nyingine iko wapi? Kumbe mpawa 200,000, wewe leta moja. Akamwambia la asduqannaka ya amira almu'minin, wacha nikwambie ukweli sasa. Ikambidi aseme ukweli. Ikambidi aseme ukweli. Yuko bwana mmoja aliniambia, Allahu aalam, sijui tukio hili limetokea kweli hapa kwetu au halikutokea. Kama yuko kijana mmoja alishikwa, askari wakampeleka mpaka kule mahakamani. Mashtaka yaliyoandikwa katika kesi, katika zile statement zilizoandikwa na polisi kwamba huyu alishikwa na bangi. Yeye si mvutaji bangi, wala hata bangi haijui nkaje. Mtu mwema, tushikana na swala zake, tushikana na ibada. Kijana, baadhi ya wale miongoni mwa askari walio na ufisadi na mambo ya upotofu, yeye mnajua mambo haya yako si kwetu peke yake, ulimwengu mzima wako katika askari walio na ufisadi. Kwa hivyo wakambandika tuhuma ya bangi, mbia huyu tunamshika na bangi kadha kadha kadha. Sasa ikifika akaja akasimamishwa mpaka mbele ya hakimu, mbele ya jaji. Jaji akamsomea ile mashtaka, wewe umeshikwa na bangi kiasi fulani, nusu kilo ya bangi nzima umeshikwa nayo, unasemaje? Yule kijana akasema, bwana jaji, ni kweli, lakini zilikuwa kilo 2. Sasa inakuwaje mimi katika mashtaka inaona imeandikwa nusu kilo, zilikuwa ni kilo 2. Hii kilo 1.5 bwana jaji nitakoitafuta iko wapi? Kama hii ya Mughira bin Shu'ba. Ikabidi sasa hapo kukatokea vurumai na kesi ile ikabidi ipelekwe huku ipelekwe huku, mwishowe kupitia kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala na usahali akamjalia yule kijana akafanyaje? Akawachwa. Haya maneno nimeambiwa na moja katika unas, ahsibuhu min unasin thiqat, ahsibuhu kadhalik wallahu hasibuhu, katika mambo haya ambayo yametokea.